E bwana, hili ni jambo zito ambalo of course limezua attention kweli kweli na kushika hatamu katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imezua mjadala mkubwa sana na kwenda viral kweli kweli, kwa sababu inahusu majianti wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao of course wamezidi kuonekana wanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na kazi zao zimezidi kuwafanya pia zinawapeleka katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu mitandao ya kijamii always haina mipaka. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinaenda viral na kujikuta bwana kinazidi kupata attention ambayo ni hali ya juu sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutrend right now katika mitandao ya kijamii ikihusu familia ya moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa na mafanikio makubwa sana hasa kwenye industry ya music, na tumekuwa tukiona anazidi kukua kwa spidi ya hali ya juu sana, na attention yake na mafanikio yake yamezidi kuwa na impact kubwa sana kwake, lakini pia kwenye industry nzima na kwa familia kiujumla, kwa sababu familia yake imezidi kuishi katika level ambayo ni hali ya juu, lakini pia industry imezidi kuendelea kukua katika kasi ya hali ya juu, na mimi napenda kumuita ni the door opener kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anazidi kuonesha na anazidi kuelevate katika engo hiyo ya music. Tumezidi kuona collab ambazo anakuwa anafanya, lakini pia the way ambavyo muziki wake anakuwa anaupindua katika hali ya juu sana. Na siku jana pia ameweza kutease out kwamba yupo na collab yake nyingine ambayo anakwenda kuiachia, na hii ni collab ambayo amefanya na artist ambaye ni wa international pia, kwa sababu hajaweka wazi aidha ni artist ambaye ni wa international au ni wa hapa hapa 255, kwa sababu anahitaji kuweza kuiachia baada ya siku tatu, ikiwa siku ya kwanza ni siku jana na leo itakuwa siku ya pili na kesho itakuwa ni siku ya tatu. So tutegemea project hiyo itaenda kuachiwa siku ya tatu, lakini ameweza kudai kwamba amefanya collab nyingi sana na wasanii kutoka hapa 255, lakini pia na nje ya 255, ambao of course wamekuwa wakionyesha impact kubwa sana katika mziki wake na kufanya mziki wake pia unazidi kuelevate katika kasi ya hali ya juu sana sana sana. So tutegemea itakuwa ni moja kati ya collab ambayo ni kubwa sana, kwa sababu tukiangalia collab yake ya mwisho ni ngoma yake ya Komasava remix ambayo amefanya na Jason Derulo. So obvious itakuwa na impact kubwa sana na huenda akamweka featuring ya moja kati ya artist ambaye ni mkubwa kweli kweli. Lakini tukitrace back kipindi cha nyuma, basi alikuwa na moja kati ya ushirikiano na moja kati ya artist ambao ni wakubwa sana kutokea Morocco, ambaye si mwingine bali ni Saidi Lamjaridi, ambaye of course tukiangalia namba zake katika upande wa YouTube ana baadhi ya ngoma ambazo ameweza kuziachia zina views takriban bilioni 1, kitu ambacho of course kinaonyesha kwamba ni moja kati ya artist ambaye ana engagement kubwa sana na inafuatiliwa kwa hali ya juu sana haswa kwenye nchi za Kiarabu. Na kwa Diamond Platnumz tunaona impact yake kipande chetu huku, so hii huenda ikaongeza kitu kikubwa sana na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kupata engagement ya watu wapya kabisa kama ataweza kufanya collab na Saidi Lamjaridi, au kama tunategemea ikawa ni collab na Saidi Lamjaridi. So issue hii bwana imeweza kuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa familia yake bwana Diamond Platnumz tumekuwa tukiona yuko na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ana impact kubwa sana kwake na amezidi kuonesha hali fulani ambayo ni hali ya juu sana kwa appreciate uwepo wake wa Diamond Platnumz katika maisha yake. That's why tumekuwa tukiona akiwa anatumia majukwaa mbalimbali kuweza kuexpress hisia zake za kimapenzi, kumtaka pia Diamond Platnumz kuweza kueleza ni lini atakuja kumuoa na vitu kama hizo, au ndo vile anamchezea na vitu kama hizo. So hizo ni hisia za kimapenzi ambazo yuko nazo juu yake na Diamond Platnumz, akiwa anahitaji kuweza kuambiwa vitu vya msingi kama hivyo kwamba ni lini ataweza kupata ndoa kutoka kwake na lini ataweza kutimiziwa ndoto yake hii ambayo amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu, na akiamini kwamba Diamond Platnumz ndo mtu sahihi kabisa wa kuweza kuitimiza ndoto hiyo. Lakini pia yuko mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course ni msingi mkubwa sana kwake na umeendelea kumfanya Diamond Platnumz anakuwa na win sana katika kila kitu ambacho anakifanya, kwa sababu anakuwa anapata players, lakini pia anazidi kupata ushauri kutoka kwa mamake mzazi ambaye of course ana experience kubwa sana na maisha na vitu vingine kama hivyo. So Diamond Platnumz amekuwa akitake familia yake katika level ya hali ya juu sana sana. So kuna jambo ambalo limekuja kuibuka katikati yao. Kumbuka kwamba Zuchu yuko na ajenda ya kutaka kuolewa kwa Diamond Platnumz na kupata watoto, lakini mamake Diamond Platnumz pia amekuwa na ajenda nyingine kwa Diamond Platnumz, akimhitaji Diamond Platnumz kuendelea kufocus na familia yake kwa sababu yuko na familia yake kutoka kwa wazazi wenza mbalimbali. Tumeona kwa Zari the Boss Lady na watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So wote wamekuwa wakimwangalia yeye, lakini na familia kiujumla na watu wengi ambao wako nyuma yake wakimtazama, hasa kwenye biashara ambazo ameziweza kuzianzisha. So mama yake anakuwa Kuweza kumuona Diamond Platnumz akiwa katika attention hiyo ya kutekea mali zake, lakini pia na familia yake katika level ya hali ya juu, na hapo ndipo ambapo mkanganyiko umeweza kuanzia. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kwelikweli, kwa sababu kumetokea mkanganyiko ambao ni mkubwa sana baina ya hawa watu wawili ambao of course ni watu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni wa muhimu zaidi pia katika tasnia, kwa sababu Zuchu naye ni mwimbaji na ni artist ambaye ana impact kubwa sana katika game, kwa sababu ameongeza numbers ya female artist ambao wameleta mapinduzi makubwa katika industry ya Bongo Flava na kufanya mziki wa Bongo Flava kuendelea kuwa alive au kuwa hai kutokana na namna ambavyo amekuwa akiongeza creativity zake katika mziki wake na namna ambavyo anaupindua mziki wake kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza kitu kikubwa sana na kufanya game inazidi kuelevate katika level ya hali ya juu sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo anazidi kumfanya azidi kuwa ni moja kati ya watu ambao ni active kweli kweli na kuzidi kupata attention ambayo ni hali ya juu sana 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 kila siku. So issue ambayo imekuja ku happen ya Zuchu kuweza kuona kwamba mamake Diamond Platnumz bwana amemtambulisha mke mwenza mbele yake tena nyumbani kwa Diamond Platnumz ni moja kati ya kitu ambacho of course kimeweza kumkwaza sana na kuweza kuona kama vile anamzibia ile riziki ambayo alikuwa anaitafuta kutoka kwa Diamond Platnumz ya kuwa mke wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.